Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado tuko hapa Mlimani City kuendana na jinsi unavyoona mlolongo wa mechi, kusema kweli zipo nyingi na ni kali sana za kusisimua sana, umeona bana. Lakini vile vile kuna mechi hii ambayo na yenyewe vile vile miongoni mwa mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu kubwa sana, kati ya bondia mmoja kutoka Zanzibar ambaye anaitwa Musa Omari Banja au maarufu sana kwa jina la Banja. Umeona anatokea pande za Zanzibar na ndio mchezaji pekee kutoka Zanzibar anayecheza hii mechi tarehe 14 kesho Mlimani City, ambaye nipo naye hapa, au sio?
Ndio.
Lakini vile vile atacheza na bondia kutoka hapa hapa Dar es Salaam ambaye anaitwa
Ajemi Amani Ajemi the stopper.
Umeona kazi. Mechi zitakuwa ni kali sana na za kusisimua sana. Lakini vile vile mimi napenda kumsikiliza yeye mwenyewe bondia kutoka Zanzibar, anaweza kutuambia nini machache kuhusiana na mechi, maandalizi yake kiujumla kwa ajili ya mechi ya kesho. Bana, niambie.
Maandalizi yangu mimi nimeliandaa sana kwa sababu hii pambano la kesho tarehe 14 kwa ajili ya huyu dogo huyu. Mimi namnaye sana huyu. Kila siku nilikuwa napata habari zake, ananiambia mmemkimbia ndani ya da live kule. Kwa hiyo sasa hivi mimi najipanga kwa ajili yake yeye huyu. Nimemfuata kwa ajili yake yeye pambano hili hapa.
Lakini unaweza kuniambia hii ni mara ya ngapi tangu umeanza kucheza mechi hapa Dar es Salaam?
Mechi kama ya tatu hapa nimeshacheza mimi.
Kwa hiyo sio mara yako ya kwanza.
Sio mara yangu ya kwanza, nimeshacheza naye.
Una uzoefu kabisa na mazingira ya mechi za hapa Dar es Salaam.
Sana sana sana, na game zote nimeshinda zote.
Lakini unajua hali ya hewa ya Dar es Salaam na Zanzibar ziko tofauti ndugu yangu.
Sana, naelewa, na ndo nipo kwa ajili ya kuja kupambana. Niwasababishie Wazanzibari wenzangu tuhamasike kuja kupigana huku. Kuendelea mapambano haya.
Ya, kocha niambie.
Kikubwa sisi tumekuja kwa ajili ya kushinda.
Vipi kuhusiana na boxer, kama unavyomuona mechi anavyosema amejiandaa na kutokana na hali halisi unavyoiona tukio zima la kesho, unayapi machache kuambia Wazanzibari?
Tunazungumza kwamba boxer ameandaliwa na amekuwa fiti. Kwa hiyo mimi la kuzungumza kuhusiana na Wazanzibari kwamba watapokea yale ambayo kwamba tulikuwa tumewaahidi tokea mwanzo tulipokuwa tumehojiwa na Azam na tukayazungumza kwamba sisi tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutokana na maandalizi yetu mazuri na tutarudishia ushindi bila wasiwasi.
Kazi. Ebane champion, niambie, mimi na uhakika kabisa wewe toka umeanza kucheza boxing mpaka sasa sidhani kama kuna siku umewahi kupoteza.
Ndio, tangu nimeanza kucheza boxing sijawahi kupoteza, na mabondia wengi wananiogopa pamoja na makocha promoter wananifanyia figisu nisipate mechi, ila najitahidi kupata mechi mradi nionyeshe uwezo wangu ambao Watanzania waweze kuona.
Ye, uhakika wa ushindi ni lazima, isije ikawa hii ndio chanzo cha yeye kupoteza. Wazanzibari bana wanakaza. Umeona Wazanzibari wako fresh. Usiwachukulie poa ukafikiri wabongo wenzio unaocheza nao hapa kila siku ndugu yangu. Kwanza mimi nikuulize, ushawahi kucheza na Mzanzibari?
Sijawahi kucheza na Mzanzibari hata siku moja. Na naomba niwaambie Watanzania kitu kimoja. Mimi sio mpiganaji, mimi ni boxer, kwamba na siwezi nikaingia katika ulingo nikasema nampiga bondia fulani raundi ya kwanza, hapana. Mimi naenda kucheza ngumi na nataka nionyeshe Watanzania jinsi gani ngumi zinavyochezwa. Sitaki niende pale nikamia au nimpige mtu knockout. Naonyesha how professional boxing is.
Sawa, najua kabisa kwamba professional boxing na wewe ni boxer uko fresh kabisa. Ila ushawahi kucheza na bondia anayekula karafuu?
Sijawahi kucheza naye.
Subiri kesho basi Mlimani City. Bana, kocha ambaye na ndiye baba mzazi wa boxer hapa, na wewe mwenyewe bana mimi nakuelewa, ni bondia wa miaka mingi, siku nyingi sana. Lakini una yapi machache kuniambia kuhusiana na bondia wako ambaye ni mtoto wako katika maandalizi kwa ajili ya mechi ya kesho na tukio zima la siku ya kesho?
Mimi nasema kwamba nimemwandaa vizuri Ajemi, nimemwandaa vizuri kukabiliana na Juma Omari, Musa Omari Banja, kwa sababu nimemuona Musa Omari Banja ni bondia mzuri, ana nguvu na ameshawapiga baadhi ya mabondia wazuri, amempiga kama Yusuf Bangu, amempiga Kisenga wa Morogoro, Mabondia wengi amecheza nao, Amuru yule amempiga KO. Kwa hiyo ni bondia mzuri na ana rekodi nzuri. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kucheza ngumi, kuonyesha kwamba Ajemi ana uwezo gani na what the professional boxing is. Kwa hiyo kikubwa tu watarajie mchezo mzuri ambao utakuwa ni mvuto kwa watazamaji wote. Lakini Banja asitarajie kitu chepesi kutoka kwa Ajemi.
Asitarajie kitu chepesi, atarajie kuona kitu ambacho hajawahi kuona nacho. Asante.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.